Labda kama wenyewe wanavyokuambia, mbali na ujanja, sifa ambayo Manzese inasifika ni wajasiriamali. Nikaona hivi inakuwaje kwamba lazima naachaje kwanza kuwatembelea hao wajasiriamali wenyewe ambao wanapatikana huku Manzese. Wengi pengine ambao wanatumia labda supu ya kuku, supu ya nyama ya ng'ombe ya kawaida, lakini Manzese supu kama ya kongoo inapatikana. Unajua inauzwa shilingi ngapi? Na naona somba ya kupiga stori na mdada za mdada kwamba hii supu mpaka mkanganyiko wote mpaka ikaisha mafuta, maana naona mafuta kama yote yani hivi hapo humo ndani. Dada, habari yako?
Nzuri mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Alice.
Okay, labda wewe tuseme ndo unapika supu, si ndio?
Yes.
Hii biashara umeanza kwa muda gani?
Na mwaka sasa.
Na mwaka.
Eh.
Na kwa biashara hizi ulizokuwa nazo kwa sasa hivi ya hii ya supu, maendeleo yake unaonaje kuanzia tangu mwanzo unaanza kuuza mpaka mwisho wake sasa hivi?
Naendelea vizuri, biashara inalipa. Tunamshukuru sana Mungu.
Okay. Mimi sitaki mnichoshe, nisiwachoshe, na kunywa supu yangu saa hizi.
Karibu.
Nimetoka kunywa supu nimeshiba na ni tamu vibaya mno. Naenda kuangalia biashara ya mchele na nafaka kwa ujumla zinaendeleaje. Ni muda gani ambao labda wewe ulianza biashara hii?
Mimi kama mwaka 2013.
Na ukubwa wake kwamba kuanzia mwaka mmoja mpaka sasa hivi, kwa sababu 2013 mpaka sasa hivi 2014 ni muda mrefu kidogo. Je, mapokeo yake ilikuwaje?
Mapokeo yalikuwa mazuri, lakini kama unavyojua biashara inakuwaga, kuna kipindi biashara inakuwa fresh, kuna kipindi inakuwa so fresh.
Hatuhitaji matokeo mengine yoyote zaidi ya moja tu ambalo ni kushinda, na ndo ambacho tunaenda kukifanya Jumapili. So watu wote ambao wapo Manzese na ambao wapo pembezoni mwa Manzese, na maanisha Magomeni, Sinza, Tandale, Mabibo huko, hata huko kwao huko unajua kuna watu wetu waje kuishangilia Manzese United kwa sababu ndo timu bora ya sasa hivi.
Okay, asante.
Asante.
Kwenye maisha yangu kama ni 100% basi 60% nimeishi Manzese. Kwa hiyo nitakuwepo na nitakuwepo kuipa nguvu timu ya Manzese. Naamini wamejipanga.
Swali moja la kizushi. Siku ya mechi utamleta mama naye aje kuangalia mpira?
Of course lazima aje angalie Manzese.
Kizani kama mtakiwa mjipange hivi. Till next time, I go by the name of Kyla Medi. Bye bye.